سل العلماء من ورثوا الكتاب، بهم بان الهدى نورا وطابا، وفقه الدين منهم نرتجي، نستفتي فيبدون الصوابا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, baada kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wasallam, tumezungumzia watu ambao kwamba wanawajibika kufunga. Tumezungumza sasa tunazungumzia mtu ambao kwamba kwake si lazima kufunga, naye ni mwanamke ambao kwamba ako na haidh. Mwanamke akiwa na haidhi huwa yeye haimpasi kufunga. Tukizungumzia mwanamke kuwa na haidh tunamaanisha nini? Ama hasa haidh ni nini? Haidh katika lugha ya Kiarabu lughatan ni sailan. Sailan yani ni kule kutiririka katika lugha ya Kiarabu. Na maulama wamedefine ama wameeleza kwamba haidh ni nini, wakasema huwa dam kharijun min qubli almar'a min ghairi sabab alwilada adatan, yani ya kwamba ni damu inamtoka kwa mwanamke, inatoka kwa uchi wa mwanamke na ni ada, si kwa sababu fulani ya kwamba labda mgonjwa ama kwa uzazi. Hiyo ndio inaitwa haidh. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala pia ameeleza katika Qur'an haidh ni nini. Allah anasema katika Sura al-Baqara ya kwamba yasalunaka anil mahidh qul huwa adha fa'tazilu nisaa fil mahidh. Allah anasema kwamba watakuuliza hao watu au waja wangu, mtu yoyote atakapokuuliza kwamba anil haidh, yani nini haidh, basi waambie huwa adha, ni maudhi. Allah subhanahu wa ta'ala katika tafsiri ya hii Qur'an, Al-Qurtubi anasema kwamba adha ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu yataadha bihi au tataadha bihi almar'a, yule mwanamke anapata shida, anasikia dhiki, anasikia maudhia wakati wa ile damu ikitoka. Wa ghairuha, na mtu mwingine pia yoyote akisikia. Kwa sababu gani? Biraihati dam, ile harufu ya damu inakirihisha. Na hapa Allah subhanahu wa ta'ala alipotumia kinaya, alipotumia adha ni kinaya. Qurtubi anasema kwamba ni kinaya, yani anamaanisha adha ni maudhi. Lakini pia anasema kwamba wayutlaq, saa ingine inakusudiwa hiyo adha, inakusudia makruh. Neno adha inakusudia makruh, yani kitu ambacho kwamba kinakirihisha, kama Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika Qur'an, wada adhahum, yani waache hao, wachana na hayo maudhia yao ambao kwamba ni munafiqin, kwa yale maneno ambayo kwamba watayasema. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akisema katika aya nyingine ya kwamba hii neno adha inamaanisha makruhi. Kwa hivyo haidh ni kitu ambacho kwamba kinakirihisha. Ndio Allah akisema katika Qur'ani pia, wala la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha, msizibatilishe sadaka zenu kwa kusimulia na kwa makruhi ambao kwa mtayasikia kutoka hao watu, bil manni wal adha. Mtume sallallahu alayhi wasallam pia amedefine katika hadith kuhusu maana ya adha akisema, hadithi ya imani akisema, adnaha imatatul adha ani tariq, ni kuondoa maudhia katika njia. Neno adha, na mzungu anasema qul huwa adha, waambie ni maudhia. Na hapa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema katika imani ya kwamba kile kiwango cha chini kabisa ni imatatul adha, ni kuondoa maudhia, neno moja. Kwa hivyo haidh ni kitu ambacho kwamba kina udhi, ni kitu ambacho kwamba kinakirihisha. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa'tazilu nisaa fil mahidh, waepukeni. Maana waepukeni hapa si ati muwawache kama vile walikuwa wanafanya Mayahudi. Na sababu nuzul hadhihi alaya ni kwa sababu Mayahudi ilikuwa idha hadhat almar'a, mwanamke akipata haidhi humtenga hali naye, hawaishi naye nyumba moja, wamtriti ni kama si binadamu. Lakini kinyume cha sisi Uislamu ulivyokuja, Mtume sallam anasema nini? Mwenye haidhi fanyeni naye kila kitu ila nikah, usimwingililie tu, lakini yalobakia yote yafanya. Sasa kinyume na Mayahudi walivyokuwa wakifanya, sisi tulipoambia fa'tazilu nisa, maana yake ni kwamba illa nikah, usimwingililie mke wako, lakini yalobakia yote unaweza kufanya naye, kula naye, kulala naye, kufanya mambo yote, ila tu nikah ndio huwezi kufanya. Maana yake ni kwamba huwezi kufanya kitendo cha ndoa, huwezi kulala naye peke yake. Hii ndio haidh kiufupi, ni damu ambayo kwamba inatoka kwa mwanamke, na ni damu ambayo kwamba inaudhi, si damu ya kawaida kama kukatika, ni damu ambayo kwamba ina harufu tofauti, harufu yake ni tofauti, si kama damu ya kawaida. Na je, hii haidhi ina wakati wake maalumu ama tu ni hivi hivi, ama inajulikana vipi? Maulama hawakuitafikiana, wamekhtalifiana katika wakati yake, lakini kathiru min ulama wanaona ya kwamba mwanamke hawezi kupata haidh ikiwa yuko chini ya miaka 9. Mwanamke ikiwa hajafikisha miaka 9 hawezi kupata haidh. Kwa hivyo akipata haidh damu, wanaita hiyo sio damu au sio haidh. Na pia hawajafikiana mwisho wake, kwa sababu wanasema kwamba waqad yastamiddu ila akhir al-umr, inaweza kuendelea mpaka ikawa mwisho wa umri wako, kumaanisha kwamba unaweza kuwa mzee lakini ukapata haidh, wewe pia bado uko na haidh, kumaanisha haina umri maalum kwamba haidhi inaisha. Na je, tutajuaje kama hii ni haidh ama si haidh? Maulama wametoa istinbat katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam wakisema kwamba hii haidhi iko na rangi maalum, washtarat an yakuna alhaidh min alwan alatiya, ni lazima haidhi iwe katika rangi zinazofuatia. Ya kwanza kabisa asawad, yani ya kwamba ni lazima iwe ni nyeusi. Damu ya haidh inafaa kuwa ni nyeusi. Hii ni kwa sababu ya hadith ambayo kwamba Fatima binti Habish anasema kwamba yeye anna kana tastahidh, alikuwa akipata haidhi. Faqal laha nabii sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, yani Mtume akamweleza yeye kuna istihadha na haidhi ni vitu tofauti. Alipokuwa akipata hivyo, Mtume sallam akamweleza akamwambia, in kana damu alhaidha, ikiwa ni damu ya haidhi, fa innahu aswad yu'raf, anasema kwamba ni damu nyeusi ambayo kwamba inajulikana. Fa in kana kadhalika faamsiki ani salah, ikiwa ni hivyo ni damu nyeusi basi usisali. Fa in kana al-akhar fatawadhai wasalli, ikiwa ni rangi isiyokuwa nyeusi, ikiwa ni rangi nyingine, fatawadhai wasalli, tawadha na usali. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud wa Nisai wa Ibn Hibban wa Daraqutni. Hadithi hii imepokewa na hawa ya kwamba Mtume sallam anasema kwamba amwambia Fatima ya kwamba ikitoka damu iangalie, ikiwa si nyeusi basi wewe, ikiwa ni nyeusi usiswali, ikiwa si nyeusi wewe tawadha uswali. Na pia maulama wanasema kwamba rangi ya hedhi inaweza kuwa rangi nyingine ya kwamba ni kama alhamra, ni rangi wekundu wekundu kidogo hivi. Kwa sababu gani? Lianna annaha aslu dam, kwa sababu damu asili yake ni rangi nyekundu. Saa nyingine pia inaweza kuwa ni rangi nyekundu, lakini wekundu ni kidogo tofauti na ile ya kawaida. Pia inasemekana kwamba rangi inaweza kuwa ni safra, inaweza kuwa ni rangi ya manjano kwa mbali. Na hii ni rangi gani? Ni rangi ambayo kwamba iko inaweza kuwa ni maji maji tu, lakini ikawa kuna kitone cha rangi ya manjano.
Na pia nasema kuwa ni kadra, nayo pia ni rangi ambayo kwamba ni katikati, tawasuti baina albaydai wasawad, ni rangi ambayo kwamba i katikati between black and white, ni rangi haieleweki. Weza dhani ni nyeupe, si nyeupe, weza dhani nyeusi, si nyeusi. Ni kama kwamba ni maji machafu hivi ambayo kwamba maji unajua rangi yake ilivyo, lakini ikiingia uchafu kidogo hubadilika, haieleweki ni rangi gani ama rangi gani, kwa sababu yachukua rangi ile uchafu. Sasa huwezi kujua kwa sababu ni rangi gani, kwa sababu haiwezi kuwa ni rangi completely, ni kama maji machafu. Kwa hivyo ni baina albaydha wa sawad. Hii ndio kadra ya kwamba inakuwa ni rangi baina weupe na weusi. Na hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, au hadithi ambayo kwamba Alqama bin Abi Alqama akisema ya kwamba anamwelezea an ummihi, mamake alisema kwamba mamake ni Marjana Maula Aisha, ilikuwa ni mtumwa ama mfanyikazi wa Aisha. Anasema kwamba kanat nisa yabathna ila Aisha, walikuwa wanawake wanatuma wakimtumia Aisha bidarajatin fiha alkris, wakituma chombo ambacho kwamba ndani kuna kitambaa ama kuna pamba, fihi asafr, hii pamba kuna kitone cha manjano ndani yake, wakimtumia Aisha. Aisha alipokuwa akiona hii anasema la tajalna hata taraina alqasra, usifanyeni haraka mpaka muje muone kitone au muone kitone keupe, mkione hapo. Yani manake ni kwamba inakuwa ukiona damu yote imetoka usifanye haraka, bali iangalie vizuri kama ni damu gani. Hii ndio rangi tatu ambazo kwamba ama nne ambazo kwamba maulama wamezielezea kumaanisha damu ya hedhi inakaa tofauti. Lakini maulama wanasema hizi rangi isiokuwa nyeusi inaweza kuwa ni rangi ama inaweza kuwa ni hedhi wakati itapatikana wakati wa hedhi, lakini kama si wakati wa hedhi hiyo si hedhi. Kwa hadithi ambayo kwamba imepokewa na Ummu Atiya akisema kunna la na'uddu safra wal kadra ba'da tuhur shay'an, ilikuwa hatuchukulii kwamba rangi isiyokuwa nyeusi hatuchukulii ni kitu wakati ambao kwamba si haidh. Kwa hivyo tuendelee vizuri tupate kusikiza na tuzungumzie vizuri inshallah, tupate kuelewa kwamba haidh ni nini. Mpaka hapo inshallah tuendelea halaka zinazofuatia mpaka tuelewe vizuri inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Mpaka hapo nasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
سل العلماء.